Mizozo ya kijeshi duniani. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate taarifa zetu moja kwa moja pindi zinapotoka. Asante.
Kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong-un ametoa wito kwa vikosi vya jeshi la nchi hiyo kujiweka tayari kikamilifu kukabiliana na mzozo wowote ule unaoweza kutokea. Ni Bwana Kim. Kim ametoa wito huo wakati alipohudhuria mazoezi ya vikosi vya jeshi la anga la nchi hiyo. Kiongozi wa Korea Kaskazini ametilia mkazo kuwa jukumu la msingi la jeshi ni kujiandaa kwa ajili ya vita, na ameviagiza vikosi vya jeshi la anga la nchi hiyo kujiweka tayari kutekeleza mbinu mbalimbali za vita za kushangaza. Anataka jeshi lake lianze kutekeleza mbinu za vita za kushangaza. Anataka kushangaza ulimwengu, anataka kuishangaza dunia. Huyu Bwana Kim huyu anataka kumshangaza nani? Amesema vikosi vyetu vinapaswa kuwa tayari kukabiliana na adui kwa ari na nguvu zote na kubadilisha historia katika tukio la vita. Anataka abadilishe historia, anataka aandike historia mpya Bwana Kim. Kiongozi huyo wa Korea Kaskazini, bila kutaja nchi yoyote kuwa tishio tarajiwa kwa nchi hiyo, ameendelea kutoa kauli tata zinazohusu masuala ya vita. Safari hii akiwa tayari, akiweka majeshi yake tayari kupambana na nchi yoyote ile. Kumbuka kwamba ni Kim huyu huyu, ni huyu huyu Bwana Kim aliyeongoza mazoezi ya jeshi la nchi yake kuvamia nchi ya Korea Kusini karibia wiki moja iliyopita. Alifanya mazoezi akiyaongoza mwenyewe. Majeshi yalivamia mpaka wa Korea Kusini na kuwateka maaskari wote. Of course, yalikuwa ni mazoezi, ilikuwa ni simulated game. Baadaye simulated game, Bwana Kim akienda mpaka Korea Kusini aliuteka mji mkuu wa nchi ile ya Seoul. Inaonekana Bwana Kim amejiandaa na vita huyo. Si kwamba anatishia, si kwamba kuna kitu anafikiria ambacho ndicho sicho. Hapana, huyu mtu kuna kitu anafikiria, kuna kitu cha ukweli anataka kukifanya. Yaani mazoezi yalitangazwa dunia nzima, mpaka Marekani waliona, mpaka Korea Kusini waliona. Marekani imeendelea kuleta mzozo katika peninsula ya Korea. Marekani imeendelea kuibua sintofahamu katika peninsula ya Korea kwa kufanya mazoezi ya hapa na pale kati yake na Korea Kusini. Mi naona mvutano uliopo kati ya Korea Kusini na Korea Kaskazini ni kwa sababu ya Marekani. Korea Kaskazini tangu mwaka jana imefanyia majaribio makombora yake kadhaa ya cruise na ya ballistic, akidhihirisha uwezo wake mkabala wa sera za Marekani katika peninsula ya Korea. Yaani unaposema sera zake mkabala ni kwamba sera za Korea Kaskazini na sera za Marekani katika peninsula ya Korea haviendani, havikai meza moja, havitembei pamoja, havielewani. Pyongyang inasema sera za Marekani zinafanya suala la vita kutoepukika. Kiongozi wa Korea Kaskazini aidha ametaja mazoezi ya kijeshi ya kila mwaka kati ya Seoul na Washington kuwa yanafanyika kwa ajili ya kuivamia nchi yake, yaani mazoezi yanayofanyika baina ya Korea Kusini na Marekani, kama mazoezi ambayo wanamalizia sasa hivi, kama mazoezi waliomalizia ndani ya wiki iliyopita. Yale mazoezi walifanya mazoezi Marekani na Korea Kusini. Katika mazoezi yale walifanya mazoezi ya kuivamia Korea Kaskazini na kuharibu makombora yake. Walifanya mazoezi ya kuivamia Korea Kaskazini na kuteka makombora ya cruise na makombora ya ballistic ya Korea Kaskazini. Of course tunaita simulated game. Simulated, yani kama mazoezi, kama ushawahi kuona timu inafanya mazoezi ya mpira. Timu inapotaka kujiandaa kwa ajili ya mechi inafanya mazoezi yenyewe tu, lakini ni mazoezi ya kweli kwa sababu inatoka upande wa timu hiyo hiyo. Wachezaji wana act kama timu pinzani na wachezaji wengine wana act kama timu sahihi. Basi wanaanza kucheza, wanaanza kuandaana. Ndio kitu kinachoongea katika nyanja za vita. Mazoezi ya namna hiyo tunayaita simulated game. Na Korea Kusini imefanya simulated game ikishirikiana na Marekani. Katika hiyo simulated game, Korea Kusini imeandaa mazingira halisi ya makombora ya Korea Kaskazini, ikaanza kuyavamia. Inatafuta namna ya kuharibu makombora ya Korea Kaskazini. Ikiongozwa na Marekani, Korea Kusini ilionekana ikifanya mazoezi hatari sana ya kuiangamiza hiyo nchi ya Bwana Kim. Na ndio maana Bwana Kim na yeye akaamua kuongoza majeshi yeye mwenyewe kwenda kuiangamiza Korea Kusini. Amefanya mazoezi mara mbili. Kwanza amevamia mipaka kati ya Korea Kaskazini na Korea Kusini na kuakti kama anawateka walinzi wote wa mipakani wa Korea Kusini. Alipofanikiwa hilo, akaongoza majeshi yake mpaka Seoul kwenda kuuteka mji ule. Korea Kaskazini ina silaha. Kwa mujibu wa vyanzo mbalimbali, Korea Kaskazini ina silaha za nyuklia. Korea Kaskazini ina nyambizi za nyuklia. Korea Kaskazini ina ndege isiyo na rubani ambayo ikifyatuka imefyatuka. Hii yenyewe ile ndege isiyo na rubani inatembea kupita chini ya maji. Inapopita chini ya maji, chini ya bahari, inafyatua kombora. Ile kombora limebeba kichwa cha nyuklia. Kile kichwa kikifyatuka kinasababisha tsunami, yaani chini ya maji kinafumua maji. Yale maji yanapofumuka, yanafumuka kwa kasi ya hali ya juu sana mpaka inakuwa kama tsunami. Ile tsunami lakini tunaijua wewe. Yale maji yakitoka, yani kama vile bahari imejaa, maji yanatoka kama vile bahari imejaa, yanasambaa kwenye nchi kavu. Sasa yanatoka kwa kasi na kusababisha maafa kwenye nchi husika. Hiyo ndo Korea Kaskazini. Korea Kaskazini inajua kwamba hiko hatarini. Korea Kaskazini inajua kabisa kwamba imezungukwa na maadui. Yaani unapoongelea Kaskazini, Korea Kaskazini hakai meza moja na Korea Kusini. Korea Kaskazini hakai meza moja na Japani. Na hapa ndipo kazi ilipo, yaani Korea Kaskazini, North Korea, Korea Kusini, South Korea na Japan. South Korea, Korea Kusini na Japani wanashirikiana Marekani. Wanafanya mazoezi ya kila namna. Sana sana huyu hapa Korea Kusini. Wanataka kumwangamiza Korea Kaskazini. Korea Kaskazini naye hakubali, yaani amejiandaa. Kila mara amemwangalia Korea Kusini, kila mara amemwangalia Japani. Basi hapo ndo kuna kazi. Kutoka Korea Kaskazini na Korea Kusini unaona kabisa kwamba wako mpakani kabisa. Basi huyu bwana Korea Kaskazini yeye ameshavamia huo mpaka na kuua, kuakti kama anaua walinzi wote, akaingia mpaka Korea Kusini na kuuteka mji wa Seoul. Wakati huo huo Korea Kusini ameshafanya mazoezi ya kuangamiza makombora yote ya Korea Kaskazini. Japani naye yupo. Sasa taarifa nilizonazo leo hii ni kwamba Korea Kaskazini amerusha makombora ya hatari sana kuelekea Korea Kusini. Of course, anasema ni majaribio. Taarifa hii hebu twende tuimulike, baadaye tuje tuimulike vizuri Korea Kaskazini, tuimulike vizuri Korea Kusini na Japani na Marekani, na tujue Korea Kaskazini anaweza akajihami vipi kutokana na maadui zake hawa wawili wakisaidiwa na jamaa mmoja anayeitwa Marekani.
Mwisho wa habari hii ndio mwanzo wa habari nyingine. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii ili upate habari zetu nyingine moja kwa moja zitakapotoka kwenye simu yako. Asante.